We are good.
Hizo kamba nilipata kwa nyumba, napata amefunga kwa bed, zingine zimefungwa kwa shower. Ni za kufanya kazi gani? You don't want to tell me. You don't want to tell me. Nikiuliza wa husband ametundika wazazi kwa babake. Babake amsaidiaje kwa hii ndoa yetu?
She was away.
So ulikuwa unamchungia bwana?
Yeah. Technically.
Na bado basi mbona basi wakati amerudi bado unaendelea kukaa na bwana yake?
Mbona niende na sasa ni bwanangu pia?
Kama ulikuwa unanichungia sunge ningerudi, si mwenyewe amerudi. Si mwenye uwanja wake kaingia, sutoke.
Alinioa pia. We did.
Hello hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawa kama kawaida mjua kinywa tunafaa, mjua kinywa tunafanya guys. Unajua kuna mgeni alinipigia simu mwanzo hapa hivi akaniambia kuna shida na nimekuja nimepata pia wako na mgeni mwingine. Unaelewa? So aliniambia kuna shida, akanipinia location akaniambia Msafiree nataka kuja hadi hapo manze. Kuna shida niko nayo naona kama unaweza nisaidia. Unaelewa? So nimefika, nataka tupige story kidogo, alafu niambie shida ni gani, si ndio? Hayo kwaje kwanza?
Niko pabaya kuongea tu kweli.
What's your name?
My name is Sonia.
Sonia.
Yeah.
Na huyu pia ni mgeni wako kwaje?
I'm good. I'm Amy.
Wewe pia unaitwa Amy.
Yeah.
Oh.
She's my elder sister.
Oh, huyu ni sister yako?
Yeah.
Oh. Huyu ni sister yako? Oh.
Lakini pia niko wife.
Co-wife.
Unfortunately, yeah.
So, mumeolewa place moja?
Tumeolewa na one husband. Okay, it's a long story, but before tuanze, I don't want to be rude, so wacha nikwambie thank you a lot for taking your time kukuja.
Okay.
Nimekuwa nikiona your videos nikiwa back in US, cause nimekuwa nikifikiria sana about back home what's happening.
So ulikuwa unakaa US?
So nikapatana niko nakaa US for business lakini.
Oh. Oh.
So nikastumble na videos zako YouTube na niona unafanya kazi poa sana and I was like, sasa venye nimekaa back and nikaona vitu zina happen weirdly, nikasema na silionanga Msafiree YouTube, so acha ni contact nione. So yeah, that's why I called you and thank you so much for taking your time to come.
Ah, kuna shida la mimi unajua fani yangu akinipigia simu akiniambia kuna shida lazima nifike, si ndio?
Thank you so much.
Ah, usijali. Yeah.
Yeah, so siko mzuri venye nimesema.
Shida iko wapi kwani?
So umesikia nimekwambia niko wife.
Eh, nimesikia.
Tukianzia tunaweza tuanzia tu story hapo. Nilitumiwa pictures nikiwa back there. That she got married to my husband.
So umenitoa kwa nyumba, umeniletea hapa na hii mambo ya ujinga.
Guy. Hii ni
Hizi ndo mambo umeniletea hapa.
Nataka tujue ni nini ina happen, Amy, cause hutaki kuniambia.
Kwani nini na happen aje? Nini na happen aje?
Acha nikwambie. Unajua wewe ni sister yangu, unafaa kukiniambia nini inaendelea home. Unafaa kukiniambia what's happening back here.
What do you mean nini naendelea home? We are good.
Hizo kamba nilipata kwa nyumba, napata amefunga kwa bed, zingine zimefungwa kwa shower.
We are good.
Ni za kufanya kazi gani? You don't want to tell me. You don't want to tell me. Nikiuliza wa husband ametundika wazazi kwa babake. Babake amsaidiaje kwa hii ndoa yetu?
Good. Enda na yeye kwa babake muambiwe.
Anaingililia wapi? But why don't you tell me? So niambie tu like what's happening.
Mimi I have no idea. I have no idea.
You don't have to be a bad person. Unajua nimeitikia uolewe na my husband, si kupigana nayo.
You had no option.
Niliitikia. I had. I had.
You had no option.
Ningemkataza.
You had no option.
Ningemkataza.
You had no option, honey.
Okay.
Okay. Kwani mumeolewa kwa boma moja?
Okay. Yeah.
Na hiyo nyumba mnaishi ndani nyumba moja?
Tunaishi pamoja, but it's a big house. Ni mimi nilibuy. It's a big house. So we have different rooms. Lakini by the way kutoka nikuje hii mwezi, unaona kuna ile expectation ya kwanga like nimekam home, bwanangu hataki kuniachilia, anataka kukaa na mimi. Hata like nimekuwa nikiona hataki kunikaribia, is always with her.
Because you are full of shit.
Sijui like I don't know what's happening by the way. So niambie tu ukweli.
Hakutaki uko na maneno mingi.
Like so niambie tu what's happening.
Shida yako hatujui ni nini, uko na maneno mingi. You are full of shit.
Sasa mimi ndo niko na shida tena eh, mimi ndo niko na shida tena.
Actually, we are always happy when you are away, actually.
So you want me to go back away?
Yeah.
Na nikuulize saa hii Amy, kuongea tu kweli, kuongea tu kweli.
Ah.
Amy, nimekulea, nimekusomesha, nimeitikia uolewe kwangu, eh? I'm still providing for you ukiwa kwa hiyo nyumba, eh? Like nakupandisha nini ngazi ya maisha polepole tu. Mbona nifanyie mambo mbaya na mimi ni sister yako kwanza?
Hizi vitu zote nani alikuforce?
Na mimi nimekulea, I'm your elder sister.
Nani alikuforce?
I'm not your enemy.
Who fucking forced you?
I'm not your enemy.
Who forced you?
Why do you want to take me for an enemy?
Who forced you?
Nobody forced me. Nobody forced me, but your family.
Na mbona uko na shida?
So shida iko wapi hapa? Ama hiyo story ya nyinyi kuolewa boma moja ilikuwaje?
So mi nimekuwa niki travel travel a lot cause biashara zangu zina require ni travel travel kidogo. So nilikuwa na come back alafu unapata bwanangu ana act weird weird. So nikafikiria labda anaweza kuwa na cheat. Unajua, si unajua wanaume mko na mahitaji yenu na mimi siko around a lot. So nikauliza mama yangu anaweza nisaidiaje ama what should we do?
Akanianzia, imagine akinipichia an idea of sister yangu aolewe na bwana wangu, ati ndio amchunge. Nikamwambia that's not a good idea, but I'm going to think about it. Na mi nika travel, sawa, nika travel. Nikiwa huko natumiwa pictures ati Amy ashafanya harusi na bwana wangu. I couldn't do anything. Ilini hurt, like ilini hurt a lot. I couldn't do anything. Nikaitikia tu. But nikajiambia labda it was just a prank or something. And then I'm just coming back. Napata, imagine napata huyu msichana kwa nyumba asha take over, huko ni kwake, yeah, she's really the wife.
Yani kwangu.
Alafu bwanangu is behaving very weird, like simjui hivyo. Makamba zingine zenye sielewi ni za nini, ziko tu kwa nyumba. Nikiuliza ni za nini siambiwi. Nikiuliza bwanangu ananiambia ati labda tuende kwa babake ndio aniambie. By the way, it hurts a lot. It hurts a lot kuona sister yangu anani betray, by the way. Amy, that is not good. Hiyo si poa. I'm your elder sister. Why do you have to be wicked to me?
I don't fucking care. I don't care.
You don't care.
I don't.
Ushika chini uka consider kenye kitu nimekufanyia.
Look at me.
Have you ever considered yourself like kama si mimi ungekuwa wapi sahi?
I don't care.
Ungesoma, ungesoma. Au ungesoma?
So na bwana wako, huyo bwana wako alikubali kuoa nyinyi wote wawili?
Alikubali tu. Sasa yeah,
So mko mabibi wawili. So sasa hiyo jamaa mnaishi kwa hiyo nyumba nyinyi wote.
tunaishi tu sisi wote, Msafiri. Sasa
So kama alala kwa room nyingine leo huku akilala huku, hiyo ingine analala kwako.
nakwambia ni kama sinema huko.
Na uko comfortable nayo?
Ushisikia ushisikia sinema ziko kwa hiyo nyumba?
Hizo drama ni yeye analeta.
Kwani amefanya nini?
Ako dramatic. Wewe huoni?
Mimi niko dramatic juu nauliza ni nini happen kwa nyumba yangu, Amy.
Mwanzo
I'm dramatic, nauliza what's happening in my house.
look, amenileta hapa, hajaniambia why we are coming here.
I'm being dramatic.
Ameanza mambo na sijui kamba sijui nini.
Unaona umekataa kuniambia what's happening tukiwa wawili.
Go ask your fucking husband.
Maybe you are going to talk. Now it's my husband.
Yeah.
He's not our husband.
Go ask your fucking husband.
He's our husband.
Mi usiniulize mambo na kamba.
Na wewe unafaa uniambie what's happening.
Si umuulize.
Akishakataa kuniambia unafaa uniambie, Amy.
Nyumba iko kwa jina yake, muulize. Nyumba is like ni yake.
Wewe hizo kamba, hizo kamba ziko kwa hiyo nyumba ni za kazi gani?
Sijui.
Hmm?
Mi sijui kamba, kamba ziko.
Wewe umeiziona hizo kamba? Ni kamba za viatu ama ni kamba za nini?
Nizi unaona hizi kamba zinafunganga mbuzi.
Mm.
Mbuzi, ng'ombe hivyo hizo.
Mm. Na zinakwanga wapi na wapi?
Saa zingine naweza zipata zimefungiliwa kwa kitanda kwa bedroom yetu.
Mm.
Saa zingine unajua nita work for long hours upate sijaenda home jana hivyo.
Mm.
Sasa nakirudi home napata zimefungiliwa kwa kitanda, kwa shower. Like hata sielewi. Alafu nikiuliza my own sister hataki kuniambia.
Mm.
Amy, I'm your sister.
Na jamaa anakuambia aje?
Ananiambia ati labda tuende kwa babake ndio anieleze hizo kamba ni za kazi gani. Sasa nashangaa babake anaingililia wapi na bedroom issues na stori za nyumba.
Na si uende kwa babake. Si uende kwa babake upate answers zako.
Mbona usinipatie answers?
Mi utakuwa unanisumbua na vitu zingine ufai kuniinvolve.
Mbona mimi sikusumbui, Amy? I'm not disturbing you. Why do you want to make me your enemy?
Unanisumbua. Mbona usiende na yeye? Make work easier. Fanya vile anataka. Muende huko mjue hiyo maneno ni nini.
Wewe nani alikwambia uende uolewe na bwana yake?
My mom.
Mm.
Idea ilikuwa ya mamangu originally, the
Na ukaitikia
So
original idea ilikuwa.
tu.
reason ya kwenda kuolewa ni gani?
Mbona nikatae?
Reason
Ukaitikia tu.
Mbona nikatae?
ni gani?
She was away.
So ulikuwa unamchungia bwana?
Yeah, technically.
Na bado basi mbona basi wakati amerudi bado unaendelea kukaa na bwana yake?
Mbona niende na sasa ni bwanangu pia?
Kama ulikuwa unanichungia sunge ningerudi, si mwenyewe amerudi. Si mwenye uwanja wake kaingia, sutoke, suondoke.
Alinioa pia. We did wed. We wedded. Ni bwanangu pia.
So he was mine first.
Sitoki.
So mbona after kusikiza sorry si ungemkataza ama uachane naye?
Siwezi achana na yeye.
Mm.
Siwezi achana na yeye, Msafiri. Huyu kijana, huyu mwanaume nimeinvest a lot.
Mm. Mm. Mm.
Na unaona sasa msichana kama mimi mdogo nikimpenda nilikuwa na mtrust.
Mm.
Juu huu ni msee tumeanzia na yeye kwa ground. Yaani tumeanzia na yeye chini kabisa.
Mm. Mm.
We used to sleep down.
Mm.
Tukagrow pole pole, tukagrow pole pole.
Mm.
Sasa tunaona trust ina grow, trust ina grow kabisa.
Mm.
So mimi hata nikifanya kazi juu niko like siwezi, I can't trust my family na kila kitu.
Mm.
Cause mimi najiambia he's my family, tunajenga na yeye.
Mm. Mm.
So a lot of my businesses and a lot of my properties ziko under his name. Sahii nikisema ni kumwacha nitaenda zero. I'm going to go back to zero.
So hiyo ndio maana unaogopa kumwacha.
So yeah, I'm very scared of that.
Hey.
So siwezi toka kwa hiyo nyumba, siwezi.
Mm.
Ndio maana navumilia tu, navumilia.
Ndo maana nimeoleka hapo. Juu we ni mjinga. Unaandikaje kila kitu kwa jina ya mwanaume? Kila kitu.
Amy, hufai kuniongelesha hivyo na unajua mimi ni sister yako mkubwa na nimekufanyia mambo mazuri.
We ni sistangu mkubwa but we ni mkubwa.
Mbona uniongelesha vibaya? Na unajua vizuri vizuri nimekufanyia mambo mazuri.
Okay, we ni mkubwa, we ni mkubwa but we ni mjinga.
Mimi si mjinga.
Unaenda unafanya kazi, unaandika kila kitu kwa jina ya mwanaume.
Ni juu nilikuwa na mtrust, siwezi wa trust nyinyi. Sasa kama nilitrust mom na issue ya mamangu alafu akupeleka huko, naweza wa trust aje na vitu zangu?
Okay.
Kama hata siwezi wa trust na bwana wangu.
So saizi huyu jamaa ako na mabibi wawili.
Ako na mabibi wawili, tuko wawili.
Na mnaishi kwa mbona basi mbona huyu jamaa sikujengea nyumba wewe ndio uishi kando?
Mbona nijenge na nyumba ni kubwa, tunaweza ishi wote watatu.
Haizi kujengea juu hana hela, ana pesa, he's a broke ass nigga.
Then tutaishi kwa hiyo nyumba watu watatu. Fuck it.
Aya, niambie what's happening in the house.
Hizo kamba ni za kazi gani mnafanya
I don't know.
Hebu niambie.
nini nazo kwa nyumba?
Hebu tuelezee by the way.
Kamba, I was planning with my husband to buy ng'ombe while she was away.
Na pesa gani?
So hizo kamba ni za ng'ombe. Sijui shida.
Hizo kamba ni za ng'ombe.
Eh.
Na zinafanya nini kwa nyumba? Kwani ng'ombe inaingia kwa nyumba?
Unataka tuziweke wapi nje?
Eh, ng'ombe inaenda kufungililiwa kwa shawa. Mbona mnafungililia kama kwa shawa? Mnaenda kufungililia ng'ombe kwa shawa?
Hatujabai ng'ombe bado.
Na sisi na mbona zisikae kwa store?
Hatujabai ng'ombe bado. Ziko yet to come.
Mbona mnabai kamba kwanza before mbai ng'ombe?
Eh.
Hiyo ni mambo yetu.
Na zinachafuliangwa na nini juu unapatanga zimechafuka unaziosha? Nini nazichafua?
We shida yako ni nini?
Shida yangu ni what's happening in my own house under my own roof. Sielewi what's happening.
Your own house. I don't see you there every day, like every day.
That's my house. Even if I'm not there, it's my house.
Ukwangi hapo kila siku. Then
I bought it with my money.
So umekuja one month ago.
Eh, one month ago.
take your house and go with it. Fuck. What the fuck is wrong with you?
I think the solution ni wewe utarudi kwenyu.
Sitoki.
Si kila mtu ako na kwao by the way.
Sitoki.
Utarudi tu
So ulikuwa unataka tufanye
This is my
kwenyu.
aje basi?
fucking husband.
Tufanye aje?
Sitoki.
Sasa mimi nataka tuone tu na yeye kwa nyumba. Watuelezee like yeye na huyo bwanangu ama ndio bwana yetu.
Mimi. Hakuna place naenda na wewe.
Wewe unaenda na sisi. By the way, usinikasirishe.
Hakuna mahali naenda na wewe.
Nimekuwa mpole na wewe for a very long time.
Siendi na wewe mahali.
Nataka tuende kwa hiyo nyumba tujue hizo kamba ni za nini.
Tutaenda tu kwa nyumba tujue hizo kamba zenye mko nazo ni za nini.
Ni za nini?
Hizo za kufunga nguo.
Niko na errands za kurun. Imagine bwana ni yetu, tuko watatu kwa nyumba. Saa zingine tumebaki tu like watatu. Tukitaka tu ku have fun, hataki ku have threesome na sisi.
Sasa hizo ni mambo gani Yemi?
So juu mmeolewa pamoja mfanye threesome.
Mambo gani? Wewe
Tufanye tulale watu watatu.
yeah, why not?
Ulisikia wapi mambo kama hiyo? Me, I don't believe in such shit.
Why not?
I don't believe in hizo ni mambo gani sasa? Those things are very disgusting. Sisters wawili wana share one husband. We already sharing a husband. You also want us to share a bed. Are you even listening to yourself?
Okay, tuna share husband, yes. Mbona sasa tusishare yeye kwa bed tukiwa watatu?
Mbona tuna share kwa bed at the same time?
Mbona tusishare?
That is so disgusting by the way. Na wewe ni mtoto mdogo, ni hizo sijui unatoa wapi.
Ndo maana hakutaki, ndo maana hakutaki by the way.
Na another thing, another thing. Na nikuulize, sijuzi nimeona nimekuwa na ulikuwa umeenda sijui wapi na mwanaume mwingani. I don't know who that man is. So umekuwa ukizurura Nairobi. How will I trust you? Utaniletea magonjwa nikienda threesome na wewe.
Mwende threesome.
A whole hoe is talking.
So utanitransformia hizo magonjwa.
A whole hoe.
A whole hoe.
Ulikuwa yeah.
Okay, I used to hoe. You're hoeing right now.
Yeah.
You're the biggest hoe sahi. Unazurura zurura tu hii Nairobi na wanaume. Unafikiria sionangi Instagram yako madam?
Shut the fuck up.
Unafikiria I don't see it? Unazurura zurura huku you're hoeing.
Shut the fuck up.
I'm very scared unless hizo magonjwa. I can't even do that threesome.
Huyu jamaa.
Fucking cares.
So tangu ukuje mumelala na huyu jamaa.
Hataki kuniguza. I don't even know why.
Eh, juu hutaki kumfurahisha, hutaki kumfurahisha kwa bed, utashikwa aje?
Hataki kuniguza. Anafurahishwa aje? Hebu niambie anafurahishwa aje? Anafurahishwa na mathreesome.
So wewe unataka juu sister yako muolewa pamoja na huyu jamaa mlale nyinyi wote threesome.
Of course tunashare bwana, threesome won't hurt.
Hizo ni tabia gani hizo? Mama anajua kuishi hizo tabia zako. Ndio akutumia kwa bwanangu kwanza.
Mama amezaliwa kwa different generation, hawezi elewa hizi.
So unataka tu kuingiza mambo ya ushetani kwa ndoa yangu. My very holy ndoa.
Look, look, you are a Christian now.
Mathreesome hizo ni nini sasa?
You are a Christian now.
And also I know you can be sick.
Na wewe you are a whole hoe.
Mimi sikutrust, mimi siku labda tu swap hiyo kanyau tuende kama uko na my STDs.
Na nani anakutrust? Nani anakutrust wewe?
Mimi sikutrust.
Nani anakutrust wewe?
Sina kazi ya kufanya hoeing, I'm working. Wewe una kazi.
You are hoeing. I know I'm pretty sure you are hoeing place uko.
Kazi yako ni kuspend pesa yangu na kuhoa around here.
You are hoeing.
You're pretty sure. Umeniona na mwanaume mwingine?
Yeah. Yeah.
So wewe unamuonanga huyo na mwanamume mwingine.
Mgani?
Mbona hujaiambia huyo bwana yenu huyo ako na
Wengi kwanza. Wengi. Anisikizi, anisikizi, haezi nisikiza. Unaona sahi nimepaintiwa the enemy sahi kwa hii familia yote. I'm the enemy.
'Cause you're full of shit. You are so full of shit.
I'm the enemy because nauliza maswali. Imagine juu nauliza maswali. And they are spending my money anyhow, anyhow, anyhow.
Ah.
mbona kwani
Unataka to spend do za nani? You wanna work.
wewe unafanya kazi?
Mbona usiende kutafuta kazi uspend zako msichana? Hata usikie aibu ukispend pesa za mwanamke mwingine na mwanaume wake.
Mmezaliwa tumbo moja nyinyi?
Yeah.
Mko na mama mmoja na mama yenu alikubali tu muolewe place moja.
Yeah. Yeah, unfortunately, yes.
So na hizi kamba ukipatanga zikiwa kwa bafu anga zinakuanga zimefungwa
Sometimes zimefungililiwa kwa shawa. Sasa nashangaa, imagine.
kamba,
Hiyo ng'ombe kuwa inafungililiwa hata kwa shawa.
na kwa bedroom unapatanga pia
Na kwa bedroom pia imefungililiwa kwa kitanda.
Na hiyo time unazipatanga, hiyo time unapatanga hizo kamba kwa hiyo nyumba, huyu pia unapatanga pia kwa hapo saa zingine,
Umeona it makes sense? Eh, ako saa zingine ako huko.
na anajua hizo kamba ziko hapo.
Eh, ako si anaziona, anazijua ziko huko.
Mnafanyisha nini kamba kwa nyumba za kamba za ng'ombe?
Aenda ulize bwanake.
Mbona wewe usiniambie?
Si ulize bwanako.
Amy, I'm your sister.
Enda ulize bwanako.
Mbona what do you want me to make you what do you want to make me your enemy?
Mimi usiniletee ujinga by the way. Nilikuwa nimetulia before ukuje, umekuja umeanza ma stress zako na mashida zako unataka kutudampia. No.
Mimi sina stress na sina mashida.
No, I can't take it. You look like it.
Lakini mbona I'm stressed out because mnani stress. Amy, mnani stress. Amu ninachoka akili. I'm tired. I'm tired.
Kwani nini inaendelea kwa wazazi wa kijana wanajua huyo kijana ameoa masista wawili?
Wanajua kuna hakuna saidi yote wanajua wote.
Na wazazi wenu wote wanajua pia? Mpaka baba yenu alikubali muolewe kwa na huyo kijana nyinyi.
Wanajua wote, imagine. The thing is I'm the ATM in the family. Lakini pia I'm the villain. Hata sili aki nimechoka. Aki Msafiree nimechoka.
Guy.
Aki I'm tired.
Kwani nini inaendelea? Mko sawa nyinyi kweli?
Mi niko sawa, yeye ndiye ako na mashida.
Mama yenu ako sawa?
Eh, mamangu ako sawa, mi niko sawa, kila mtu ako sawa, bwana yetu ako sawa, ni yeye ako na mashida.
Mbona msinimalizie mashida zangu mniambie what's happening?
Unafaa kwenda therapy.
Therapy ya nini?
Tumia hizo do zako uende nayo therapy.
Therapy ya kufanya kazi gani?
Uko na shida clearly.
Shida gani, Amy? Just because nakuuliza what's happening in our house, actually our house.
Hizo shida zako. Enda therapy utasaidiwa huko.
So umesema huyu jamaa huwezi muacha juu umeinvest sana. Ukimwacha hizo vitu zote zitaenda.
Siwezi kwa zote. Nitarudi zero.
So nataka nijue hivi. Umesema kamba mlikuwa mnanunua ng'ombe ama?
Mm.
Sasa mnanunuaje ng'ombe?
Tulikuwa tuna plan.
Mnanunuaje kamba kwanza na ng'ombe hamjanunua?
Hiyo ni mambo yetu.
Na hiyo place ng'ombe inaweza fugwa ambapo mahali ulinunua nyumba.
Hiyo nyumba nikinunua, hakuna venye nili intend kufuga ng'ombe hapo. Kitu naweza fugwa hapo ni kuku. Labda kuku na tudogi.
Sasa ng'ombe zinakaa ushago.
Ng'ombe hizi toshea kwa hiyo compound.
Mambo ni yetu as I said.
Ng'ombe si ziko kwa mam. Si nilibaia mama ng'ombe.
As I said, mambo ni yetu. Nikiamua kubuy ng'ombe saa hii, nikiamua kuinvest pesa yangu kwa ng'ombe, kuna shida?
Na si mununue nyumba kando mwende mkainvestie huko. Mbona mnataka kuinvestia kwa nyumba yangu?
Hiyo hiyo tu, hiyo hiyo tu compound ndio tunataka.
Alafu mna invest na pesa ya nani na ng'ombe? Nani amesema nataka ng'ombe kwanza? Mlini consult before muamue kununua ng'ombe?
Sasa hiyo ng'ombe inakuja hiyo
Ni wewe hutaki ng'ombe, ni sisi tunataka.
Na hiyo mbona mnanunua kamba before mnunue ng'ombe?
sasa.
Mambo yetu.
So mbona hiyo ng'ombe inakuja kulala bedroom? Unasikia hizo kamba zinakuanga bedroom na what?
Eh, na bafu.
Na bafu. So zinakuwa
Inakuja kulala bafu na bedroom. Amy.
Zitatolewa.
eh?
Zitatolewa.
So huyo jamaa wenu ako wapi?
Ako kwa nyumba, tumemwacha kwa nyumba hajajua kwenye tumeenda.
So ulikuwa unataka tufanyaje?
Mimi nataka tuende. Hata he doesn't even know that we are going. Nataka tu tuende atuelezee tu.
Sawa.
Nataka tu nisaidie hapo.
Tunaenda mpaka na sister yako.
Eh, tuende si tu sisi wote.
Tutaenda.
Sawa, tutaenda basi umuulize hizo mambo na kamba juu mimi sitaki kuuliza hizo maneno.
Lakini unajua ni za nini? Najua unajua ni za nini.
Sasa kama najua,
Napatanga umelala kwa kitanda na kochi na kamba ziko kwa kitanda ni za nini?
enda ulize bwanako, mimi usiniulize mambo na kamba.
Mbona usiniambie wewe?
Sikwambii.
Sasa ikishafika ni hapo ni bwanangu si bwana yetu.
Ikifika hapo ni bwanako.
Amy, you are being very unfair. Wewe unaniumiza hata. You don't see you are hurting your own sister.
I don't care. Honey, I don't care.
You're betraying your own sister because of somebody you don't even know.
I don't care.
Somebody you will meet juzi.
Mi hata sikupendi. Hakuna mtu anakupenda, hata mama akupendi. Hakuna mtu anakupenda.
Amy, you can say that.
Huyu ndiye alikulipia school fees mpaka unamaliza
You are so full of shit.
Mimi ndo nimekulea, Amy, you can say those things to me.
shule?
Mimi ndo nimekulipia school fees, nimekulea.
Hakuna mtu alikuforce kulipa fee, kufanya everything.
Nimekutoa ushago, Amy, nimekuclean.
Hakuna mtu alikuforce.
Hata huwezi appreciate.
Nobody fucking forced you.
Okay.
Imagine my own sister. Mi nimechoka by the way. Nimechoka na imagine the issue ni hata siwezi muacha, siwezi muacha juu nitarudi zero.
Hebu tuende kwa hiyo nyumba.
So tuende tu nisaidie. I just want to settle this.
Sawa basi poa. Acha tuingie kwa gari tuende, sawa? Usitoroke. Taka tuende kwa nyumba tukae hapo na huyo jamaa. Sawa? Ha?
Aight, okay. Twendeni.
Sawa.